Kwanza hongera kwa hii shughuli ambayo tunakwenda kuifanya hizo tarehe ambazo umezitaja.
Asante sana.
Ya, mkubwa, tuambie pengine katika safari yako, wengine pengine kuna mengi ambayo hawajui. Hususan ni wasanii ambao wametudokeza kwamba wa nje. Wengi walitaka kufahamu pengine hapa kupitia mashabiki zetu wa Bwigane TV wanataka wafahamu hao wasanii, lakini pia umewezaje kuwa manage wakati wako nje ya Tanzania?
Kikubwa wao wamekuja mpaka Tanzania, tumeongea nao na wameondoka. Kwa hiyo la msingi mimi nataka hawa tuzungumze mwakani mwezi wa 6 ndio tutaanza, manake nyimbo tunaanza kuzitoa Januari. Mwezi wa 6 ndio tunaanza kuzungumza, kuliko tukianza sasa hivi tutaondoa mada ya kunioji wewe Januari. Kwa hiyo la msingi hilo. Lakini mwingine anayefanya vizuri sasa hivi ni Innoss'B. Anafanya vizuri wa Kongo yule.
Okay. Na Marekani umetugusia pia.
Marekani na huko nini? Hivi ni Gambia naam.
Okay, na ni wao walikuwa approach maybe labda pengine kwamba mkubwa bwana, sisi tunapenda kazi yako jinsi unavyo manage labda.
Sasa hivi nikwambie, unaona internet hii mitandao, social network, yani inakuhusisha baina ya mtu na mtu. Yani mtu alikuwa Marekani dakika moja, mtu alikuwa nchi fulani dakika moja, na mtu anaona na mtu anafuatilia ulichokifanya.
Sasa pengine wanataka wafahamu watu katika management yako jinsi ulivyo manage wasanii. Ni msanii gani ambaye ama ni ugumu gani ushawahi kupata kwa wasanii ambao uliwa manage afu baadaye hawakutoka pengine? Au ndo Mkubwa Fella kila aliyepita kwa Mkubwa saizi ni star?
Haiko hivyo, manake unajua hizi zote ni riziki anazozipanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wasanii wapo wengine walikutoka kwangu, wengine wakufanya vizuri, lakini kuna wengine walifanya kwa ukubwa wake, sio ukubwa huo, lakini kwa sasa hivi wanafanya vizuri. Mfano, kuna watoto wapo kwa Tukuyu, ile bendi ya Tukuyu wapo pale. Kuna watoto wapo Twanga Pepeta, unaona wapo pale, na kuna watoto wapo katika hii bendi mpya iliyoanzishwa juzi kati, mwenyewe amefariki, wapo pale. Wote wale ni watoto wangu niliwatengeneza mimi. Kwa hiyo la msingi wengi wamepita pale, lakini na wengi wamefanikiwa, kwa sababu mtu kama unapata ugali, ndugu zako nao wanafurahi. Hivyo ndo nilikuwa nataka mimi, sitaki watu wakae huko chini, mtu anashika tama bila sababu. Na wengine tulikuwa tunaondoa watu wasiwe wezi, kwa sababu kutengeneza kituo cha Mkubwa na Wanawe kupunguza wezi mtaani. Kwa hiyo wengi nikawa napunguza hivyo, kwa sababu mwisho siku unamwona mtu alikuwa mkabaji, lakini akija kwenye muziki anajua mimi kesho nitapata pesa. Hivyo nashukuru kwa kusaidiwa na serikali, mambo yameenda.
Sawa, kuna watu wanajiuliza siku nyingi utendaji wa kazi wa Mkubwa Fella pale wa WCB ukoje wakati pale yuko Sallam SK, yupo Babu Tale, yuko pia Mkubwa Fella. Sisi tutakuwa tunafahamu lakini kuna wengi ambao hawafahamu. Labda nataka wafahamu utendaji wako wa kazi wewe unakuwaje wakati mpo watatu pale.
Labda nikuulize wewe umezaliwa lini?
Mwaka 1999.
Maana hili jibu ndio litakuwa zuri leo. Umezaliwa lini?
99.
Ah, ndio maana. Yaani mimi niseme pale mimi ndio meneja wote wale, mimi ndio bosi wao. Meneja wote wale, mimi ndio bosi wao. Na waelekeza wewe kafanya hili, wewe kafanya hili, nenda na huyu, nenda na huyu, nenda na huyu. Wengine wote walikuja.
Unamtuma salamu, mbona salamu saizi nenda na Diamond.
Kama sasa hivi yuko nini? Yupo Rwanda, yupo na nani? Yupo na dada yetu Zuchu.
Okay. Sawa, katika tamasha hili ambalo unakwenda kulifanya, pengine tuambie ni Aslay tulizungumza naye, tushai kuzungumza na Aslay, tukazungumza na Beka siku moja walikuwa na pale anafungua bendi yake Enoki. Kitu alichokizungumza alisema kwamba baadhi ya wasanii wale ambao walipitia kwako ni kama hawako sawa saizi, ukiangalia Beka, Aslay pamoja na Mbosso. Hii siku ambayo ni ya siku yako wewe, pengine unatuhakikishaje jinsi ya kuweka pamoja wakati tayari wana zile harakati ambazo kama hawaelewani?
Kwanza nikuhakikishie Mbosso hatakuwepo. Maana usiseme Mbosso. Mbosso anaenda Mombasa, ana show Mombasa. Umeona? Ana show Mombasa. Alafu Aslay kanihakikishia anakuja. Ushaelewa? Kwa hiyo tukisema unajua maisha sio tena ndo kila wale kwanza niliwaokota tofauti. Mwingine nilimchukua Ifakara, mwingine nikamchukua Temeke hapa Mikoroshini kama Aslay, lakini nani alikuwa wakati alitokea Kibiti, umeona? Mbosso, umeona? Kwa hiyo sio kama tangu zamani walikuwa mandugu, walikuwa marafiki. Udugu wakaja kutengenezewa pale katika mziki wao. Baada ya mafanikio wamekwenda huko wameachana. Kwa hiyo kwenye kuongea vizuri wanategemea wao sasa. Sio mimi tena niwaite tena kama nionekane kama monitor. Jamani mbona muongee vizuri? Kazi yao kwangu yao, kazi niliyofanya mimi ishamalizika pale kwao. Unaelewa? Lakini kama hivi na wahitaji wanakuja wote.
Basi tunakushukuru mkubwa.
Asante.